Shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikufundishe maadui wa familia au maadui wa maisha yako kwenye ndoa au kwenye familia. Haya mambo yaepuke haraka, yatakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Kumbuka maandiko matakatifu yanasema Mithali kwamba afanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Lakini pia maandiko yanasema adui yako ni wa nyumbani kwako. Lakini pia maandiko yanasema kwamba hakika mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki wala asiyepita baraza la penye mizaa, ya maana yule mtu ataweza kupata matokeo. Ukisoma kitabu cha Zaburi 1:1-6. Sasa leo nataka nikufundishe maadui wa mafanikio saba, wa mafanikio ya kifamilia au familia au wanafamilia yako au ndoa yako. Cha kwanza ni kampani mbaya au wrong company. Umekuwa ni watu ambao si sahihi, umekuwa na marafiki ambao si sahihi, umekuwa na karibu ya watu ambao si sahihi. Hiyo itakukosti, waondoe haraka. Cha pili, uvivu, uzembe. Kuna watu wengi leo hawana matokeo, hawana mafanikio kwa sababu ni wavivu, hawajitumi, hawapambani, hawafanyi kazi. Sasa jitume, acha uvivu, acha uzembe. Lakini kitu cha tatu, hasira. Yakobo 1:20 maandiko yanasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo unapoacha hasira, Mungu atakutendea na atafanya kazi na wewe, kwa sababu hasira ni ishara ya kiburi, ya maana kiburi, na ni kitu ambacho shetani alikuwa nacho, ndio maana Mungu akamfukuza na akamwondoa. Lakini kitu cha nne ni uchungu, bitterness, holding grudges. Unabeba kinyongo, si mwepesi wa kusamehe, si mwepesi wa kusahau. Jifunze kusamehe na kusahau kama Yakobo 6:10, Yakobo 6:14 mpaka 15 inavyosema, tukiwasamehe wao wengine, tusipowasamehe Mungu hatatusamehe, lakini tukiwasamehe Mungu atatusamehe. Tano, tamaa, kujilinganisha. Unapokuwa mtu mwenye tamaa, unajilinganisha na watu wengine, unalinganisha maisha yako, unalinganisha hatima yako, unalinganisha mwelekeo wako na watu wengine, unachoka, unakata tamaa. Acha kujilinganisha. Sita, don't compare with anyone, usijilinganishe na watu wengine. Saba, ni kuwa tayari kuwa mvumilivu kwa mwenzi wako ili muweze kuishi maisha ya furaha. Sasa ili muweze familia yenu kuwa ya Kristo, haya mambo ni ya msingi kuyazingatia. Cha kwanza, jifunze kuwa ni mnaomba pamoja na kufunga pamoja. Cha pili, jifunze kusoma neno, soma Biblia kwa ushirikiano na kwa pamoja. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe tayari kukubali majukumu ya familia. Lakini pia lazima mwanamke awe tayari kuwa ni mtu ambaye anamtii mume wake na mume wake amtii, amini, amheshimu na kumthamini na kumpenda mke wake. Kwa hiyo mnapojua siri hizi, basi mnaanza kufanikiwa na kuwa nyota hapa duniani. Kwa hiyo haya si ya kupuuza, ili Mungu awaongoze na kuwasaidia. In Jesus mighty name, amen. Shalom.